Sisi tumetoka nyumbani kwa kujitolea wenyewe kwa mahaba yetu kwa kuja kumsaidia mama yetu Noor. Kwa hiyo hatutaki kupelekwa huku na huku, eti kesi leo, kesi kesho kutwa, kesi vipi. Tunataka haki itendeke, na leo tumekuja hapa, twaitwa, hatuondoki.
Kwa majina naitwa Barki Ali, msimamizi wa vijana. Mimi nataka kutoa kitu kimoja. Haki kwa nini haitaki kusimama na kila kitu kiko wazi? Naomba tafadhali uamuzi wa haki, uamuzi wa koti utoe.
Kwa majina naitwa Shamim Hassan, mkazi wa Shimanzi. Mimi kilio changu cha huyu mama nataka nikipeleke moja kwa moja direct mpaka kwa rais, president wetu wa nchi. Maana sisi tumekupigia kura utuangalie sisi wa mama, lakini hii kesi inavyopelekwa hatuioni kama inaenda kisahihi. Kwa nini kesi zingine ambazo zinasimamiwa zinaenda vizuri kasoro hii ya huyu mama mwenzetu? Kwa hivyo huu msafara ulioko hapa, Mheshimiwa Rais wetu, utakuja mpaka Ikulu, tuje tujue huyu mama ni nini ambao haangaliwi kama wenzake. Kwa nini kesi ichukue huu muda mrefu? Kwa nini kesi ichukue huu muda mrefu wakati huyu mama amesubiri na amesubiri na amejieleza na kuko wazi? Uwazi uko na tunauona huko ndani ni nini inaendelea. Leo tumekuja ho, hakuna koti. Kwa nini hatuondoki sisi kama kina mama mpaka mama mwenzetu apate haki? Haki. President, twataka haki. Haki kwa mama haki kwa mama haki kwa mama Mheshimiwa President, rais wetu, kilio sasa ni chako.
Nur, Nur, Nur.
Hatuwezi kwenda mahali kwengine, maanake tushazunguka tuona hivi vitu haviwi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa koti pale, koti number 1, na wakasema kwa sababu wana kesi nyingine ya Shakahola leo, kwa hivyo kesi yetu ilikuwa postponed itiwe date, lakini kwa ulalamishi wetu akakubali ile kesi kwamba itasikizwa after lunch saa 9. Ameniambia saa 8 niko hapa, saa 9 itakuwa kesi inaendelea. Na tunaishukuru sana serikali kwa huduma zake, kwa kutuhudumia mpaka sasa hii. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Faisal Sharif, niligombea kiti cha Mvita cha MP lakini hatukuchaguliwa, lakini bado ni viongozi, tuko kwenye serikali ya Dr. William Samoei Ruto. Mimi nataka kuishukuru mahakama na nishukuru kila anayefanya kazi katika serikali, kwa sababu tunaona wako upande wa mama yetu Mama Noor kumsaidia, lakini tunataka Bwana Rais aongeze nguvu ili kusudi umama apate haki yake. Kama leo mama Mawoto amejitolea ili kusimama na mama mwenzao wao, alafu leo waambao bado kesi hakuna. Hii ni kuwavunja mamama moyo kwamba hakuna watu waweza kuwasimamia. Na la pili nataka kusema, ikiwa marehemu alikufa alafu akaja akachukua loan, kisheria sisi Waislamu huwa hatuwezi kuzika ile maiti mpaka tujue ina deni ama haina deni. Lakini sasa hili la shangaza, maiti huyu baada ashalipiwa deni lote, tena bado akaja akafufuka akachukua deni akakopesha. Hii hata ni serious matter hii. Ushaona? Na kisha pia katika kusimama, huyo aliyekufa ni Anwar Bayusuf. Wangefuata familia Bayusuf badala ya kufuata Jaizan. Nuru Jaizan ni mke tu, si mume. Shaona? Sasa wanamfanyia unyonge marehemu, wanamfanyia yani dhulma marehemu, anaonekana kama ambaye amechukua deni na halali ni urongo. Na pia wanamdhulumu mjane kwamba hana mume azasimama naye. Kwa hivyo sote hapa tumejitolea, tutasimama na huyo mjane kihali na mali mpaka apate haki yake. Na tukiangalia pia ana mayatima. Mayatima pia lazima tuangalie. Twakuomba Rais utusaidie katika kesi hii ili apate haki yake. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Abu Muhsin, the famous Abu Muhsin. Naam, leo najitokeza hapa wazi wazi. First of all niko very disappointed kwa sababu hawa jamaa they are trying to play us a chess game, eh.
Kama kawaida yao kutubadilishia badilishia mambo, tukija kotini, unaona leo umma umesimama hapa, wote hao wamekuja, they were not given even a penny for fare, na wamekuja kujitolea hapa kinaga ubaga, mamama wamejitolea kwa roho zao leo ili kusimamia hii kesi tusipate kuchezewa kama tulivyochezewa miaka yote. Basi naomba mahakama waanze kurecognize kuwa bana, behind Noor Jeizan there's a huge force. So inshallah Mwenyezi Mungu atujalie leo tupate hii kesi, maanake sasa mpaka sasa watuchezea ile ile game yao ya adjournment, adjournment. They've been doing this for 14 good years na wamemhangaisha sana huyu mama. Everybody knows the atrocity, how much she's gone through. Sasa hivi sasa ni wakati ambapo mahakama ichukue mkono wa juu na kustop hawa watu wasifanye. The Diamond Trust Bank ambayo imemdhulumu Mama Noor Jeizan, tunawapa warning na this is the last warning. They've contempted the court already. Leo wameitwa hapa hawakuja, wana try ku huu umma wote leo umekuja wamwangalia Noor Jeizan. Kwa hivyo tunaomba koti iconsider kuwa kuna supporters outside na tunataka hii kesi iendelee kama kawaida. Kama if there's any adjournment, basi they should have told us prior to today. Na leo tumejiandaa, mamama wametoka mbali, kuna wengine watoka Mwakirunge, kuna wengine watoka Likoni, kuna watu wametoka kila mahali kwa mapenzi ya Mama Noor Jeizan. Kwa hivyo sisi tunaomba mahakama iangalie hii kesi kwa uzuri na isomwe leo leo biidhnillahi karim. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.